بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. نواصب المضارع. نواصب المضارع. Tuendelea الممتع في شرح الآجرومية، na leo بإذن الله تعالى tutachukua نواصب المضارع. قال المصنف رحمه الله: فالنواصب 10، وهي أن ولن وإذن وكي ولام كي ولام الجحود وحتى، والجواب بالفاء والواو وأو. قال الشارح: الأصل في نصب المضارع أن يكون بالفتحة. أصل katika nasb ya mudari', fi'l mudari' ni kuwa iwe kwa fatha dhahira. وينوب عنها حذف النون في الأفعال الخمسة. Nayaja niyabatan عن الفتحة حذف النون katika الأفعال الخمسة، au pia julikana kama الأمثلة الخمسة. Na haya tutayafahamu biidhnillah ta'ala katika mifano atakayoitoa katika sharhi yake. قال: وينصب الفعل المضارع إذا وقع بعد واحد من هذه الحروف العشرة. فعل مضارع ambayo tutaijuaje fi'l mudari'? Naam, kuwa mwanzo wake ya jana moja katika hurufu zinazokusanywa katika neno anaitu. Kwa hiyo fi'l mudari' ikiwa itaangukia baada ya mojawapo katika herufi hizi 10 itakuwa ni mansub. Ahaduha, mojawapo hizo huruf ya kwanza an, nahwu qawlihi ta'ala yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Ukiangalia neno yukhaffifa ni fi'l mudari', tumejuaje? Kwa sababu mwanzo wake kuna ya, na ukiangalia mwisho wake kuna nini? Kuna fatha. Sababu iliyopelekea kuwa na fatha ni kwa sababu imetanguliwa na nini? Na an. Tuko pamoja hapa? Wa alaikum salam. Tuko pamoja hapa? Naam. Athani lan, nahwu qawlihi ta'ala walan yukhlifa Allahu wa'dahu. Hili neno yukhlifa kilitizama vizuri ni fi'l mudari', fi'l mudari', na mwisho wake kuna nini? Kuna fatha hapa. Sababu iliyopelekea ni kuwa imetanguliwa kabla yake na nini? Na lan. Kwa hivyo ikija lan kisha ikija fi'l mudari' moja kwa moja itakuwa ni mansub. Athalithu idhan, nahwu qawlika idhan ukrimuka, idhan ukrimuka, jawaban liman qala uridu an azuraka. Idhan ukrimaka, afwan, ni idhan ukrimaka kwa fatha. Kwa hivyo ikija idhan moja kwa moja inakuja baada yake itakuwa idhan ukrimaka, jawaban liman qala uridu an azuraka, kama jawabu la kumjibu ile alikwambia mimi nataka kukuzuru, bimaana ukinizuru, kama utanizuru basi nitakukirimu. Idhan ukrimaka. Tayib, hii idhan ni harf jawab wa jaza. Katika nahwu kusema idhan ni harf jawab wa jaza. وردت في Quran حرف جواب غير ناصب، lakini imekuja katika Quran kama harf jawab sio nasib, ikawa nuni yake warusimat nunuha alifan tashbihan laha bitanwin almansub nahwu qawli ta'ala wa idhan la yalbathuna. Ukiona utaona mwisho imewekwa nini? Tanwin, haikuwekwa idhan ambao mwisho wake na nini? Ina nun katika Quran. Kwa hivyo wasema warusimat nunuha alifan tashbihan laha bitanwin almansub, kama kuifanisha na tanwini ya neno ambalo ni mansub. Wa idhan la yalbathuna.
Wa inma takunu nasiba bi thalathati shurut. Wanavyuoni wa nahwu wametaja kuwa idhan yaweza kuwa ni nasiba kwa masharti mangapi? Matatu. Al-awwal an takuna waqi'a fi sadri al-kalam, kama tukiona mfano hapa, idhan ukrimaka imekuja mwanzo wa nini? Wa maneno. Kwa hivyo ili idhan iwe itakuwa ni nasiba, ni lazima mwanzo iwe katika mwanzo wa maneno. Huyu amejibu idhan ukrimaka kwa jawabu la suali au la maneno ya mtu aliyesema uridu an azuraka, mimi nataka kukuzuru. Jawabu moja kwa moja akasema idhan ukrimaka. Kwa hivyo katika sentensi ya idhan ukrimaka tuona kuwa idhan imeanza mwanzo. Hili ni sharti la kwanza. Athani an yakuna alfi'l ba'daha mustaqbalan, iwe ile fi'l ya baada yake ni ya mustakbal. Kama idhan ukrimaka, hii ikrami itatokea nini? Baada ya yeye kuja kumzuru, sio? Kwa hivyo ni lazima pia iwe ni ile fi'l inakuja baada ya idhan ni ya mustakbal, kitu ambacho kitafanywa baadaye. Kwa hiyo tumeona sharti la kwanza antakuna waqi' fi sadr al-kalam, hiyo mwanzo wa maneno. La pili an yakuna al-fi'l ba'daha mustaqbalan. Athalith an la yufsala bainahuma bifasil ghayr al-qasam au la an-nafiya, kusiwe na fasil baina ya idhan na hiyo fi'l, isipokuwa ikiwa itakuja qasam, kama kwa mfano akasema idhan wallahi ukrimaka, ikaja qasam katikati yake haina tatizo. Au ikaja kwa mfano la nafia, la nafia pia ikija katika hali kama hii itakuwa ni haina tatizo lolote, kwa itabakia vile vile ni mansub. Hii ni katika kuizungumzia idhan. Arabi' kay nahwu qawli ta'ala faradadnahu ila ummihi kay taqarra 'aynuha. Tizama neno taqarra, tizama neno taqarra vizuri, utakuta kuwa ni fi'l mudari' ni mansub. Sababu ya kuwa mansub, ya kuwa na fatha, ni kuwa kabla yake imetangulia nini? Kay. Na kay wanawavyuoni wa nahwu wasema ni harfu masdar wa nasb wa istiqbal, mithla an. Kay ni harfu masdar wa nasb wa istiqbal, kama mfano wa an. ويشترط فيها أن تسبق بلام التعليل لفظا أو تقديرا. Lakini kay imewekewa sharti ili iwe ni nasiba, ni kuwa itanguliwe na lamu ta'lil, ama imma lafdh ama taqdiran. Mfano katika lafdh kusema jitu likay aqra, nimekuja ili nisome. Na mfano wa taqdir ni kama hii jitu kay aqra, ama hapa faradadnahu ila ummihi kay taqarra ainuha. Katika hali kama hii itakuwa ile lam iliyotangulia pale ni taqdiran, lam iliyotangulia pale ni taqdiran. الخامس لام التعليل. الخامس لام التعليل سميت بذلك لإفادتها التعليل، وهو أن ما بعدها علة لما قبلها، وتسمى كذلك لام كي. لام التعليل imeitwa لام التعليل kwa sababu gani? Wasema wanavyuoni kuwa ma ba'daha illa lima qablaha, kwa sababu kile kinachotajwa baada ya lamu ta'lil ni sababu ya kufanyika kile kilichokuwa kabla yake. Tuchukulie hapa mfano loto, nahu qawli ta'ala wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnas. Ukiangalia hii sentensi tubayyana linnas ni kwa sababu gani? Wa anzalna ilayka dhikra, tumekuteremshia wewe ukumbusho ili upate kuwabainishia watu. Kwa hivyo kule kubainishia watu ndiyo sababu ya kile kilichokuwa kabla yake ambao ni kuteremshiwa nini? Ukumbusho huo. Kwa hivyo wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi, neno tubayina ni fi'l mudari', Umeona vizuri, fi'l mudhari' lakini na fatha, sababu yake ni kwa sababu ya kutanguliwa na lam at-ta'lil. السادس لام الجحود، وسميت بذلك لملازمتها الجحد أي النفي، kwa sababu ya kanusha lamu hii ndio ikaitwa lam aljuhud. Wa alamatuha an tusbaqa bima kana au lam yakun, na alama ya lamu aljuhud ni kuwa itanguliwe na ma kana au lam yakun. Nahu qawli ta'ala ma kana Allahu liyudhi'a wa afwan wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum. Tizama katika hii aya imetanguliwa na ma kana, kusema wama kana Allahu, kisha ikaja liyudhi'a. Yudhi'a nini? Yani mudhari', na imekuja ni mansub kwa sababu ya kutanguliwa na lam aljuhud. Tumejuaje kuwa hii ni lamu aljuhud si lamu ta'lil ama lamu yote nyingine? Kwa sababu imetanguliwa na nini? Ma kana. Wa qawlu ta'ala lam yakunillahu liyaghfira lahum, neno yaghfira ni fi'l mudhari', lakini tuona hapa imekuja ni mansub, sababu yake ni kutanguliwa na lam aljuhud. Tumejuaje kuwa ni lam aljuhud? Naam, kwa sababu imetanguliwa na lam yakun. Kwa hivyo ikija ile lam imetanguliwa na ma kana ama lam yakun, itakuwa ni lam aljuhud ambayo ni katika vinasibishi au nawasib za nini, za mudhari'. Wasabi' hatta, kwenye saba ni hatta, nahu qawlihi ta'ala wasbir hatta yahkum Allah. Hatta ni harf ghaya wa ta'lil, watakunu lilghaya, yani kuonyesha mwisho lile jambo kule lilikoishia kule, ay lilintiha idha kanat bimaana ila, ikija kwa maana ya ila yani ya kusudia mwisho. Nahu qawli ta'ala kulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswad min alfajr. Katika hii aya ukiangalia hapo chini alipoeleza hapo katika kueleza zaidi katika hashia, hatta yatabayyana, hatta hapa imekuja kwa maana nini? Ila, yani mpaka, sawa, mpaka. Walitalil idha kanat bimaana kay, naweza kuwa ni ta'lil ikija kwa maana ya kay. Nahu aslim hatta tadkhula aljanna, aslim hatta tadkhula aljanna, hii itakuwa maana yake ni aslim kay tadkhul aljanna, ili uingie wapi? Peponi, silimu. Umeona vizuri? Kwa hivyo hapa tutajuaje imekuja kama maana ya ila na kama maana ya kay? Itategemea itakavyokuja katika sentence. Ikija katika sentence utafahamu. Ikiwa imekusudia ghaya kule mwisho wake, hapa ndio mwisho, basi itakuja kwa maana nini? Ila. Na ikiwa imekuja kwa sababu ya ta'lil, yani sababu, kwa sababu ya kuingia peponi nini? Mtu kufanya nini? Kusilimu. Katika hali kama itakuwa kwa maana nini? Kay. Walghalibu fiha an takuna lilghaya, mara nyingi sana hata ikija kuja kwa maana nini? Ya ghaya, yani mwisho wake. Na hapa juu akasema wasabi'u hatta nahwu qawli ta'ala wasbir hatta yahkum Allah. Hapa itakuja kwa maana nini? Ila an yahkum Allah, subiri mpaka atakapohukumu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wasbir hatta yahkuma. Tizama neno yahkuma ni fi'l mudhari' imekuja mansub kwa sababu gani? Sababu ya kutanguliwa na hatta. Wathaminu fa'u sababiyya, fa'u sababiyya alwaqi'atu fi jawabi nafyin au talabin. Fa'u sababiyya ambayo huangukia kuwa ni kama jawabu la kukanusha au kutaka. Amma alwaqi'atu fi jawabi nafyin fanahu qawli ta'ala la yuqda alayhim fayamutu, la yuqda alayhim fayamutu. Hapa imeangukia kuwa ni jawab ya nafi, ya kukanusha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hatawapitishia hukumu ya mauti ili wafe, Yani bimaana hawatapatwa na nini? Na mauti. Ukitizama neno fayamutu, yamutu ni naam fi'l mudhari'. طيب علامة النصب hapa nini? Hadhf an-nun. Kwa sababu gani? Ni katika al-af'al al-khamsa. Na kwa nini imekuwa mansub? Kwa sababu kutanguliwa na fa as-sababiyya, kutanguliwa na fa as-sababiyya kuwa ni jawab la nafi. Wa amma al-waqi'atu fi jawab talab fanahu ta'allam al-ilma fayanfa'aka. Ta'allam al-ilma fayanfa'aka, aslan ni ta'allam, sio ni majzum na sukun, ta'allam. Lakini tizama hapa imewekwa kasra. Kwa sababu gani imewekwa kasra? Naam, ittiqa as-sakinin, ittiqa as-sakinin. Ta'allam al-ilma. Tayib, mtu atakawe ujifunze ilmu, talab, akutaka ujifunze ilmu, mfahamu? Sasa hii fa ikiwa ni jawab at-talab, jawabu la kile unachotaka kukifanya, kuwa kwa nini huyu mtu yataka wewe utafute ilmu, fayanfa'uka, fayanfa'aka, ile ilmu ilifanya nini? Ije kukunufaisha, itakuja kukunufaisha ilmu kama ile. Fayanfa'aka, ta'allam al-ilma fayanfa'aka. Watasi'u wawu al-ma'iyyati alwaqi'atu fi jawabi naf'in au talabin. Waw al-ma'iyya imeitwa waw al-ma'iyya limadha? أي الواو المفيدة للمعية وهي المصاحبة، فتفيد أن ما قبلها مصاحب لما بعدها، يعني مصاحبة kuwa pamoja, kuwa kile kabla yake na kilicho baada yake viko nini? Viko pamoja, ndio kaitwa wau al-ma'iyya. Alwaqi'atu fi jawabi nafyin au talab. Tuchukulie hapa mfano ili tueleweke. Fanafyu ka qawlika la nanha an khuluqin wa na'tiya mithlahu. Ukitizama hapa ni jawab ya nafi, la nanha an khuluqin wa na'tiya mithlahu. Na'tiya ni fi'il gani? Mudhari' ambayo imekuja ni mansub, kabla yake imekuja wao almaiya, kuwa hatukatazi sisi tabia kisha tukawa tutafanya hiyo tabia. Kwa hivyo sisi tuko pamoja na jambo moja, ni kuwa tukikataza tabia na sisi pia tujiepusha nayo. Mnafahamu sijui? Kwa hivyo hatukatazi jambo kisha sisi tukalifanya, bali tuko pamoja na jambo moja. Tukikataza na sisi pia hatufanyi jambo kama hilo. La nanha an khuluqin wa na'tiya mithlahu. Watalabu nahwu qawlika zurni wa ukrimaka. Tizama hapa amekutaka wewe ufanye nini? Umzuru. Amekutaka wewe umzuru, kisha akaja jawabu la talab, ile talab yake wewe kumzuru yeye, akasema wa ukrimaka, yani ni nini? Ni kukirimu. Wal ashir ya kumi ni au allati bimaana illa au ila, au ambayo yaja kwa maana ya illa au yaja maana ya ila. Nahu idrib almudhniba au yatuba, ay illa an yatuba au ila an yatuba, waweza kuja kwa maana zote mbili, yani mpige mwenye kufanya makosa au yatuba, bimaana mpaka afanye nini? Atubie. Kwa hivyo hii au imekuja kwa maana ya ila, au pia illa, isipokuwa akifanya nini? Akitubia. Kwa hivyo ikija kwa maana hizo mbili huwa yawa ni nasib. Kwa hivyo hapa tizama, au yatuba, yatuba ni fi'l mudhari' ni mansub kwa sababu imetanguliwa na nini? Na au allati bimaana illa au ila. Baada ya kueleza maelezo haya akasema sharih hadha, baada ya hayo yani waqad dhahaba ibn Ajurrum taba'a lilkufiyin ila anna hadhihi al'asharata jami'aha nasibun lilmudari'i. Amekwenda Ibn Ajurrum kwa madhehebu ya al-Kufiyin, kiwafuata Kufiyin watu wa Kufa katika nahwu, kuwa Hivi 10 alivyovitaja vyote ni vyenye kunasibisha nini? Mudhari. Wa dhahaba al-Basriyun wa jama'atun min al-muhaqqiqin minhum Ibn Malik wa Ibn Hisham ila anna an-nasib lilmudari'i hiya al-arba'atu al-ula minha faqat. Wanavyona wakisema la, nawasib za mudhari' ni hizi nne za mwanzo peke yake, wa hiya an wa lan wa idhan wa kay. Wa amma al-baqiyatu fayakunu an-nasbu ba'daha bi an muqaddaratan jawazan au wujuban. Ama vilivyobakia ni kwa sababu ya nini? Ya an, imma muqaddara jawazan au muqaddara wujuban. Jawazan بعد لام التعليل ووجوبا بعد الباقي. جوازا بعد لام التعليل. كما kwa mfano وأمرت لأن أكون أول المسلمين. Tizama hapa لأن أكون, hii an ikaja لأن أكون ikaja wazi wazi baada lam التعليل jawazan, kwa sababu shakuja لأن أكون أول المسلمين, sawa. Wa wujuban ba'da al-baqi, ama zilizobakia sema ni wujuban, kuwa an itakuwa muqaddara lakini wujuban si jawazan. Na haya biidhnillah ta'ala tutakuja kuyajua zaidi tukisonga mbele insha Allah ta'ala. Amthilatun ala al-fi'l al-mudari' al-mansub bi an mudmaratan wujuban. Ba'da hatta la ta'kul hatta tajua, la tadkhul hatta yu'dhana laka. Hapa baada ya kusema kuwa baqiya fayakunu an-nasbu ba'daha bi an muqaddaratan jawazan au wujuban, akaeleza kuwa jawazan ba'da lam at-ta'lili wa wujuban ba'da al-baqi, sawa. Kisha akatupa mfano amthila ala al-fi'l al-mudari' al-mansub bi an mudmaratan wujuban. Kwa hivyo jawazan ni moja peke yake katika lam at-ta'lil, zote zilizobakia nini? Ni wujuban. Tuseme baada hatta la taakul hatta tajua, la tadkhul hatta yu'dhana laka. Na haya tutakuja kuyaona biidhnillah ta'ala tutakapokuwa tutafanya nini? Tutafanya i'rab biidhnillah ta'ala, tutaeleza wujuban na jawazan ili ileweke zaidi. Baada fa'i sababiyya la tuhmil fatandama, laita li malan faahujja bihi, أو بعد أو لأنتظرن زيدا أو يجيء، بمعنى أو أن يجيء، يعني كنا أن مضمرة pale katikati wujuban. La astashilanna as-sa'ba أو أدرك المنى، أو أن أدرك المنى، sio. بعد لام الجحود ما كنت لأخلف الوعد، أي ما كنت لأن أخلف الوعد، ولم أكن لأنقض العهد. بعد واو المعية لا تأمر بالصدق وتكذب، لا تأكل السمك وتشرب اللبن. Hii ni mifano aliyoitoa ya namna inavyokuja katika fi'l mudhari' ikiwa mansub an mudmaratan wujuban. Kisha akaweka tashjir hapa ili kusahilisha kueleweka hayo aliyoyataja, na hii mtu aweza kuipitia inshallah akaelewa. Tukija inshallah taala katika i'rab biidhnillah taala tutaelewa zaidi inshallah taala. Wallahu taala a'lam. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilman wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.